Wanataka washibe na wewe siku ya leo. Uliwakusanyika Baba, uliwakusanyisha, wanatembea mbali mbali na wanakuja mbali, wanatembea kwenye vyombo vinatengenezwa na wanadamu juu ya kuja kukufuata wewe. Wanataka waone ukuu wako, wanataka waone mkono wako, wanataka waone mkono wako. Waliofunguliwa wafungue kwa jina la Yesu.
Ee Yahweh Mungu mwema, tunakushukuru asante kwa maana kuna
Yes.
hakuna aliye kama nawe.
Haleluya. Asante Yesu.
Asante kwa maana kila mmoja ambaye amefika hapa, wale wote ambao wameleta mahitaji mahali hapa, wale ambao wamekuja ni wagonjwa, wale ambao wana mizigo mbalimbali, kwa mchana wa leo Mungu tunaamini Mungu unatenda miujiza, unatenda ishara.
Asante kwa kuonekana Bwana. Jina lako Yesu. Bwana Baba. Asante Yesu. Tenda maajabu na maishara yako Bwana.
Asante kwa maana uko Mungu.
Ulitoa wa Afrika, Afrika kuja mahali hapa, una lengo na kusudi lako.
Asante mfalme wa
Hili kitu ambao unashusha kwa wana wa Afrika, wazungu wapokee ili wapate wokovu mpya. Yesu, Yesu, shusha moto wako.
Yesu, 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 Yesu. Wanangu, kwa nini mnasema nawabariki na nyinyi ni wachafu wanangu?
Yesu, asante Bwana.
Mahali hapa si mahali pachafu wanangu. Mahali hapa si mahali pachafu wanangu. Kwa nini mnasema?
Kama tulivyotangulia ni kwamba mikutano hii si mikutano ya kawaida, ile kwamba mtu atoke nyumbani afike kivyake na mizigo yake yote. Tunayekutana naye ni Mungu. Haleluya! Na amekwisha zungumzia mara nyingi kwamba bahari yake, bahari ipo, lakini mtu achukue chombo ateke maji na atafute nafasi ya kuoga kabla ya kuingia kwenye mkutano. Haleluya! Hatutaendelea na Mungu amekwisha kusema sisi tuko wachache. Tena tunaruhusu watu, tafadhali, yule ambaye Roho amezungumza naye kwamba kuna neno, kuna jambo, nafasi ipo ya kutengeneza. Leo ni siku ya kukutana na Bwana. Sijui watu wakati sale tulipata sale, tulitafuta sale ya kusema tushinde na Bwana wetu hapa. Haleluya! Tukeshe na yeye hapa. Na amekwisha kuanza kwamba tutengeneze. Tutangoja mengine. Ni polepole, tunanongoneza polepole, wawili wawili waonane tu polepole. Tutengeneze. Huyu tunayezungumza naye ni Mungu, hakuna tunachomficha, hakuna. Hakuna.
Semana, semana, moyo wangu. Semana, semana, semana moyo.
Me gusta, glory, my gosh.
Ni wakati tumesema ni wa kutengeneza. Ninyi wote mnasikia sauti ya Bwana jinsi anavyosema, tutengeneze, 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 tusiwe tunakaa kwenye viti tu.
Ambaye amejua ya kwamba ana neno wala hatembee sawasawa na njia za Mungu, atembee mapenzi ya Mungu. Tafadhali kama yupo aone watumishi wa Mungu wako hapa, atengeneze. Na kama kuna mtu ambaye ana neno na ndugu amuone. Akoni ndugu ambaye yuko hapa, akoni ndugu aliye mbali, inabidi kuona watumishi wa Mungu tukuombee. Juu Mungu tunaona anataka kabisa tutengeneze. Tutengeneze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda mimi nijiulize swali, Mzee Shiro ndio hayupo hapo. Mzee Shiro. Nilitaka niwaulize swali nyinyi watoto wa Mungu. Hivi mnakumbuka wakati wa uamsho wa mwaka 62 ilikuwa ni roho gani aliposhuka ndani ya uamsho? Eh? Ninauliza swali. Kama mnafahamu mwaka 62 uamsho uliotoka Ubembe kule kwetu Kongo, mnafahamu alikuwa ni roho gani? Kuna wengine wengi wenu hawakuwepo, sivyo? Sivyo? Sasa nataka niwaambieni hivi, labda mtingali mnatani kuona Pastor Jacques simama. Hebu njoo. Labda mtingali mnaona Pastor Jacques anawaambia kwa utaratibu, kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa uamsho aliyoshuka kule Ubembe mwaka 62 ilikuwa ni roho wa utukufu na utakatifu. Yeye ndio alifanya operation yake. Kuna mafunzo tutafundisha baadaye. Tutafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa huu uamsho mnaosubiri nyinyi, mnajua atakuja ni roho gani? Unafahamu? Huu uamsho mko hapa, hivi tunaandaa uamsho sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni roho gani itashuka? Ni roho wa moto. Naye akishuka, nataka niwaambieni hivi, ole wetu. Naye akishuka, ole wetu. Sisi tunayoficha madhambi. Kuna watu watapata aibu mundani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kunyanguana, ni kutupa nje. Tutaanza kusituka, kumbe naye ni hivi. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ninazo taarifa za hii roho inayoshuka. Kwa mafundisho niliyofundishwa na wazee, na Mungu mwenyewe tutayazungumza, lakini ningeomba wewe na mimi mwenye kuwa mahali hapa, wakati watumishi wa Mungu wanavyolia hapa, mabwana tutengeneze, tusiwe tunawasikia hivi kama hatupo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuwe tayari kwenda kutengeneza. Twende.
Kabisa uniweke huru na kunitakasa. 268.
E Bwana, upendo
Nao uthabiti niwe mshindaji. Bwana,
E Bwana, haleluya,
nijaze upendo wa mbingu, nao uthabiti niwe Wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba wote, kila mtu mwa ile lugha yenye anawezaka kuomba Mungu msamaha. Jamani, tuache kwanza viti vyetu, tushuke kwa hii seramiki yenye waliweka huku, tuombe Mungu msamaha.
Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, waomba huruma Baba. Oh, Bwana Yesu.
Baba Mwenyezi dunia yote,
Mimi ni mwenye dhambi Baba, lakini Baba nimeshuka mbele ya macho yako. Wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye kusamehe. Nakuja mbele yako.
Mbele zako Bwana, tunahitaji, tunahitaji, tunahitaji siku ya leo tuko hapa. Siku ya leo Baba, uchunguze mioyo yetu. Siku ya leo Yesu, tunahitaji uongozi wako Mungu wetu. Eneo hili Yesu liteke mateka. Mioyo yote iliyo mahali hapa Mungu uyateke mateka. Asante Yesu, ni wakati wako wa kutengeneza kanisa. Bwana, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, tunahitaji peke yako Bwana Yesu. Seme na roho zetu, tunayaweka yote mikononi mwako, neno lako tunaweka lolote ambalo tutakwenda kuomba kwako mchana wa leo Yesu, lipate kibali na kukubaliwa. Asante Yesu, baliwe Mungu. Asante Baba, yote nayaweka kwako kwa utimilifu wa jina lako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tutaimba wokovu namba 35 na baada ya hapo mkuu wa misa atakaribisha wageni. Wokovu 35. Wapiga kayamba, wapiga ngoma, karibuni tafadhali. Msichoke. Nimefika kwake Yesu na